Sikio la msikivu ni tamaa ya mtaalamu. Tega sikio sawia, mtaalamu wako ni kujuzi ya kushangaza. Ni hivi, takribani miaka 120 ya wabongo tulikuwa tunatamba na reli ya mkoloni, reli ambayo hasa lengo lake lilikuwa ni kuimarisha usafiri kwenye maeneo ambayo mkoloni alikuwa anapiga mishe za kilimo au biashara. Reli iliyoanzia Dar es Salaam, jiji ambalo kwa mujibu wa Profesa J kuna wajanja waliobadilishana cheni ya bandia kwa pesa bandia hapo kale, na reli hii ikaishia Kigoma kule kwa wale jamaa walioimba Aleka Dutigite. Hii ni maarufu sana kama reli ya kati. Lakini hapo kabla, kwenye miaka 1880 hivi, Sultani Bargash huko Zanzibar alijenga kipande cha reli chenye urefu kama kilomita 10 hivi kuunganisha hekalu lake pale Chukwani na maeneo ya mjini. Ila huku bara, stori za ujenzi wa reli zilianza mwaka 1893. Kipindi hiko tupo chini ya Ujerumani. Jamaa wakaanza ujenzi Tanga huko kwa wagosi wa Kaya. Mwaka 1896 mzigo ukafika Muheza, na mwaka 1905 wakati kina Kinjekitile Ngwale wakikichafua kwenye vita vya Majimaji, Mjerumani tayari alishafikisha reli pale Mombo, na baadaye 1911 mzigo ukawa ushafika kwa kina Masawe na Tesha pale Moshi. Hii reli ya Tanga mpaka Moshi ikaitwa The Usambara Railways, ambayo mwaka 1912 ndio ilianza kufanya kazi ikisimamiwa na kampuni ya Kijerumani iliyoitwa German Colonial Railway Construction and Administration Company. Dah, jina la kampuni refu kama treni lenyewe, huku sikuchoshana kwa makusudi huku. Mwaka 1929 Governor Donald Cameron akawa Arusha kwa kina Dogo Janja kufungua kipande kingine cha reli. Wakati huo tayari tangu mwaka 1905 jamaa walishaanza mishe za kuiunganisha Dar es Salaam na Tanganyika kwa reli baada ya kumaliza zoezi la upimaji mwaka 1884. Hatimaye mwaka 1912 mzigo ukaingia Tabora kwa kina Haruna Moshi Boban na kaka yake Idi Moshi Mnyamwezi, na mpaka dunia inaingia kwenye vita yake ya kwanza mwaka 1914, Kigoma napo kwa jamaa zangu Amegebuka na Amawese reli ikafika kwao, na ndio ukawa mwisho wake pale. Usiulize tena kwa nini watu wanasema Kigoma mwisho wa reli. Siku zikakatika kuliko usiku wa deni. Wajerumani wakasepa Bongo, wakaja wana wa Malkia, na wao mwaka 1928 wakaitoa reli Tabora na kuifikisha Mwanza. Halafu baadaye mwaka 1949 wakatengeneza kipande kingine cha reli kutoka kwa kina Oscar Oscar pale Kaliua mpaka Mpanda kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Jamaa hawakuchoka, si walikuwa wanataka kutupiga kisawasawa rasilimali zetu, so maeneo yote ambayo walijua kuna michongo wakapeleka reli. Mwaka 1960 wakajenga reli ya Kilosa kwenda Mikumi. Sijui walikuwa hawajui kama mwaka unaofuata tunawafurusha na kuchukua nchi yetu. Hawakujenga ili watusaidie, walijenga ili watupige kirahisi. Ndiyo maana baada ya kuona kipande cha reli kutoka Manyoni mpaka Singida hakina faida kwao, waliking'oa kabla ya Mwalimu Nyerere kuwajibu kwa kukijenga tena mwaka 1985, alafu mwaka 1997 akaifikisha Singida kabisa. Unajua kwa nini nimekupitisha kwenye kona kona na vihendo vya kihistoria? Nilikuwa na kuandaa kukupa fakti kadhaa kuhusu mzee baba na serikali yake ya awamu ya 5, wanavyotafsiri uhuru wa nchi yetu kwa vitendo kupitia ujenzi wa reli ya standard gauge, kwamba inakuwaje tupo huru halafu tuendelee kutamba na mambo yaliyofanywa wakoloni. Hatutaki stori za baniani mbaya ile kiatu chake dawa. Kuna kitu kinaitwa SGR, ushawahi kukisikia? Kirefu chake ni Standard Gauge Railways, bonge moja la mradi linaloacha maswali kwa mabeberu. Project moja matata sana itakayowafanya Watanzania wawe na uwezo wa saa 10 kwa uwanja wa Jamhuri pale Dodoma kutazama mechi ya Dodoma Jiji na Yanga, alafu saa 4 usiku upo Taifa kwa Mkapa, Simba dhidi ya Prisons. Mradi huu ukikamilika, masaa matatu tu unatoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kutazama pira gwaride la Asukile mbele ya pira biriani la Shomari Kapombe. Hii project ni kubwa, imetafuna trilioni za shilingi za Kitanzania. Ni uzalendo wa mzee baba Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu pesa inayoteketea kwenye standard gauge, kama unachukua zile noti ukazipanga barabarani kituo hadi kituo, unatoka Dar mpaka Mwanza halafu unarudi, bado hazijaisha. Najua unajua, ila nakukumbusha kuwa hii reli ikiisha ina uwezo wa kubeba tani milioni 10,000 kwa mkupuo za mizigo. Hii ni sawa na mizigo iliyobebwa kwenye maroli 500 ya tani 20. Wakati treni ya sasa inatembea takribani kilomita 30 kwa saa, kwa reli hii mpya treni itakuwa inatembea kilomita takribani 160 kwa saa. Ni mara 5 na ushee ya spidi ya treni ya sasa.
Watanzania imbeni yena yena, msikae kinyonge, kwa sababu kwa Afrika itakuwa ni miongoni mwa reli bora sana katika sekta ya usafirishaji. Kabla haijaisha tu tayari faida ya kibao. Kaka mkubwa Kadogosa anasema takribani mifuko ya saruji milioni 9,200,000 sawa na tani 600 imeshateketea kwenye mradi. Nondo kilo milioni 115 sawa na tani 1500 zimezikwa kwenye standard gauge. Jiulize sasa watu wangu, ni wapi wamepata dili za kusafirisha mizigo hiyo? Kuna wasambazaji takribani 500 wamepata mchongo. Mradi umeajiri takribani wana 10,000 ambao asilimia 94 ni Watanzania na asilimia 48 ya wataalamu pia ni wabongo wenzetu, watoto wa walala hoi. Kwa kifupi, hata kabla haujaanza kufanya kazi tayari umeleta faida nyingi. Hii ndio maana ya akili ambayo mwanasaikolojia wa Kiingereza Charles Spearman anaamini ndivyo inavyopaswa kuwa, kwamba kwa upande wake elezea maana ya akili kadri unavyoweza, lakini maneno haya usiache ndani ya tafsiri yako kuhusu akili: ufahamu, uelewa, utambuzi pamoja na ujuzi. Tumefahamu kuwa tutakuwa na umeme mwingi sana kutoka mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere wa takribani megawati 2115. Tunatambua kwamba kwa umeme huu tuna uwezo wa kujenga reli ya kisasa itumiayo umeme, na tukajua kwa kufanya hivyo tunaweza kuzalisha ajira zisizo za moja kwa moja zaidi ya malaki kwa malaki. Hii treni tulionayo sasa ina uwezo wa kusafirisha mizigo tani milioni 5 tu. Hii ni mara tatu ya SGR. Ukitoka Dar hadi Mwanza kwa treni ya sasa itakulazimu kutumia masaa yasiyopungua 36, ila kwa SGR ni masaa 9 tu. Fasta uko zako Nyamagana, unakula sato wa kuchoma au supu ya ulimi wa samaki. Mzigo kwa kipande cha Dar mpaka Moro unasubiri kipenga tu cha refari maarufu Elsasi. Tuanze kutimbwilika. Machi 14, 2017 nilikuwepo pale Ihumwa Dodoma wakati mwamba toka Chato anaweka jiwe la msingi kipande cha pili kinachoanzia Morogoro mpaka Makutupora Dodoma. Nikamwambia jamaa yangu muuza mahindi ya kuchoma, umemuona mzee Ndugai anavyotabasamu? Sikushangaa kabisa kumuona Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, akimsifia Dr. John Pombe Magufuli kwa namna Tanzania inavyoendesha mchakato wa uwazi katika tenda ya makampuni zaidi ya 40 yaliyojitokeza kuwania dili ya ujenzi. Kwa sasa acha niseme over. Kama umenisoma, next time tukutane kwenye maajabu mengine ya uwekezaji Tanzania.